Tuwakaribishe sana, na sisi tutawapa ushirikiano ule wote unaohitajika. Pale panapohitajika jambo lolote tuambiane tu, tusiwe na wasiwasi wowote ule, ili muweze kufanya kazi yenu kwa ufanisi wa hali ya juu. Chunya sisi tumefarijika na ujio wenu huu, na naambiwa na mwitikio wake ni mzuri. Na mwitikio wa wananchi unakuwa mzuri kwa sababu mara ya mwisho walikuja madaktari hapa masuala ya macho, kulikuwa na wagonjwa wengi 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 sana. Na wale wagonjwa walipopata huduma, maanake kulikuwa na mabadiliko. Wengine walikuwa wanatoa ushuhuda, mimi na miaka 5 sijawahi kuona, leo naona. Wengine wanasema tangu Mama Samia amekuwa rais sijawahi kumuona, namsikia tu. Kwa hiyo saizi nimebahatika namuona sasa na mimi kwenye TV. Kwa hiyo imeleta hamasa sana kwa wananchi, kwa hiyo wanakuwa na amani sasa kwamba wakisikia tu wanajua kumbe kweli huduma ipo.
Lengo kubwa sana ni kuwarahisishia wananchi wetu, kuwapunguzia gharama za nini, za matibabu. Kwa sababu ukiangalia kwamba mteja au Mtanzania akitoka Chunya akaenda Muhimbili, unakuta ile huduma ya kibingwa ataenda kuipata si chini ya 600,000 na kuendelea. Lakini hapa kwetu imerahisisha kwamba unakuta hata ile huduma ya kibingwa atapata takribani 200,000 mpaka 250,000. Kwa hiyo inakuwa imempunguzia mwananchi wetu nini, gharama. Pili, kitu kingine, ujio wa madaktari bingwa una faida hata kwa watumishi wetu. Sisi tuna madaktari wetu ambao wapo siku zote hapa tunafanya kazi na wanatoa huduma, lakini uwepo wa madaktari wetu hawa bingwa kwanza ni njia mojawapo ya tunasema mentorship, kwamba madaktari wetu watajifunza moja kwa moja kutoka kwa nini? Kutoka madaktari bingwa. Enzeni ni rahisi sasa kuchukua ujuzi angalau ule ambao atauchukua na kuendelea nao kutoa huduma kwa wananchi ambao wataendelea kubaki katika ardhi yetu. Huduma ambazo zinaendelea kutolewa pale, ya kwanza tuna huduma za upasuaji, wanawake ajali na upasuaji. Tuna huduma za magonjwa ya kina mama, afya maana afya ya wajawazito pamoja na kina mama. Tuna usingizi na ganzi, tuna magonjwa ya ndani, tuna magonjwa ya watoto pamoja na kinywa na meno. Kwa hizo huduma zote za kibingwa ambazo zinaendelea kutolewa katika hospitali yetu ya wilaya. Na nitoe shukrani kwa timu yetu pamoja na madaktari bingwa wanaendelea kwa ushirikiano wa hali ya juu. Nadhani wananchi wanaendelea kuhudumiwa na huduma zitaendelea mpaka siku ya Jumamosi.